Twende namna hii wote. Hallelujah. Twende namna hii wote. Ehe, ehe. One, two, three. Lift Jesus higher.
Higher.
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 Amen, tunaweza kukaa. Mungu awabariki. Kwa kweli mmejaa roho. Hii place hata ukiandaa mkutano wako wewe iite tu.
If you prepare the crusade, you can just call this praise team.
Kabla sijamleta mwalimu,
Before I call the teacher,
haya mafundisho yanayoendelea yanapatikana kwa njia ya YouTube, Facebook na Instagram.
the teachings that we are getting here, they are being,
Kwa hiyo kuna karatasi hapa zitapita huko. Wao hata wasipoelewa wataelewa hapa. Kuna karatasi nitawapitishia huko wachungaji, sawa na viongozi. Itakuwa inapita kwenye siti hivi. Kwa hiyo kama unaweza ukapiga picha ambayo itakusaidia kuchukua picha ambazo zinaendelea na matukio mengine. Amen jamani. Kwa hiyo zitakuwa zinapita, unaweza ukapiga picha au ukachukua contact. Amen. Baada ya kusema hayo mmenielewa sasa. Mtafsiri sasa unaweza kaendelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Wangapi wamebarikiwa na kipindi cha kwanza?
How many are being blessed with the first session?
Wangapi wamebarikiwa na kipindi cha pili?
How many were blessed with the second session?
Jamani, watu wanasema kule Kenya, wanasema hivi, Kenya wenzetu wana kabila
People in Kenya says, these people have some tribes,
lakini hawana dini.
but they don't have religion or denomination.
Kinachotutesa Tanzania ni dini,
What bothers us Tanzanians is the denominations that we have.
lakini swala la ukabila si tumevuka.
But we have gone up beyond the issue of tribes.
Sasa Mungu atusaidie tuvuke hata udini.
Now may God help us so that we can cross the boundary of denominations.
Biblia inasema palipo na umoja Bwana ameamuru baraka.
And the Bible says wherever there is unity, God has commanded blessings over there.
Naamini wapendwa, tukishikamana Tanzania inaenda kubadilika.
What I believe is that when we become one as Tanzanians, our country is going to change.
Hawa wenzetu wamekuja hapa hawaangalii dini ya mtu, hawaangalii nini, wanachoangalia ni mwili wa Kristo na watupe maarifa.
These people who have come here, they do not look at our denominations. What they consider is the body of Christ and have come to give us the knowledge.
Jamani, hii inambariki Mungu sana.
And this really blesses God.
Basi wakati huu tena naomba nimlete Mike mwingine.
And for this time, I'd like to welcome another Mike.
Mnamuona umri wake umeenda, lakini ameamua siku zake za mwisho azitoe kwa Bwana.
His age is somehow above, but he has decided that he should let his last days serve God.
Jamani, amina. Biblia inasema ataurejesha uzee wako, utakuwa kama kijana.
The Bible says that he will restore your youth, your age, your life like a youth.
Huyu mzee mnapomuona amehubiri mkutano wa injili pale Songwe,
This man preached at the crusade at Songwe.
ndio muone neema ya Mungu ilivyo.
And there you should recognize, or you should see where the grace of God, how the grace of God works.
Hii kwangu mimi kama kijana ni deni.
This is like a debt to me as a youth.
Sijui wewe mwenzangu unaonaje?
I don't know how you can take this.
Basi tumpe nafasi aseme neno.
Now let us give him a chance to speak a word to us.
I can dance with the best of you.
Mimi naweza nikacheza yani kama nyie zaidi yenu.
The next time I come,
Wakati mwingine nikija,
I'll dye my hair black and then you'll think I'm younger.
sasa kwa sababu mnaniona mimi mzee, nikija nitapiga super black mnione na mimi kijana. Sintanie.
Pastors in the United States turn gray when they become pastors.
Wachungaji kule kwetu Marekani wanabadilisha nywele zao kuwa na mvi wakiwa wachungaji.
Mike is only 39 years old.
Unajua mchungaji Mike ana miaka 39 tu.
It is such a joy to be here.
Ni furaha kubwa sana sisi kuwepo hapa.
I thank Pastors Mike and Jada for inviting us to be with them.
Namshukuru sana mchungaji Mike na Jada kutualika sisi kuwepo hapa.
And thank all of you for coming.
Na ninawashukuru wote kwa kuja.
You know, there's one thing the Bible says comes with gray hair,
Na kuna kitu kimoja ambacho Biblia inasema kinachokuja na mvi.
and that is wisdom.
Na hiyo ni hekima.
And the reason it comes with gray hair
Na hekima inakuja na mvi.
is because we've been in the field, in the vineyard for a long time and learned a lot of things.
Na hii ni kwa sababu tumekaa katika uwanda huu wa utumishi kwa miaka mingi na tumejifunza vitu vingi.
I want to remind you that on the last day, we're going to give you a piece of paper or a card,
Na nataka niwakumbushe kwamba katika siku ya mwisho tutawapa karatasi au kama kadi.
and we're going to ask you to write down three things that God spoke to you that you're going to start using in your ministry or your life.
Na tunataka tukiwapa hizo kadi muandike vitu vitatu ambavyo Mungu amesema na wewe katika kongamano hili ambavyo unatoka hapa kwenda kuvitendea kazi.
And that's very important for us to know what is impacting you so we can adjust what we're teaching to teach what you need the most.
Na hii itatusaidia sisi kujua kitu gani ambacho kinaachiliwa zaidi kwenu ili na sisi tujiweke katika nafasi hiyo kuwasaidia zaidi wengine.
It is great to see all the women in the crowd today.
Ni furaha na ni pekee sana kuwaona wanawake wote katika kusanyiko hili. Wamama vigelegele jamani. Safi.
Well, today I want to open up in prayer.
Na leo nataka nifungue kwa maombi.
Father, we recognize here today
Baba, tunakutambua hapa leo.
that unless you speak to us, everything is empty.
Na kama wewe hautaongea na sisi, kila kitu tutakachokisikia ni cha bure.
Unless you speak through me, these words mean nothing.
Na kama wewe hautasema kupitia mimi, haya maneno yangu hayatakuwa na maana.
So, Father, we are asking you once again
Kwa hiyo Baba, tunakuomba tena mara hii
to take these words and bring them to life in each heart.
uyalete haya maneno, yalete uhai kwa kila kanisa.
To speak clearly to me,
Useme kwa uwazi kwangu,
to speak clearly through Joy,
useme kwa uwazi kupitia Joy,
and to speak clearly to each one of us
na useme kwa uwazi kwa kila mmoja wetu,
that when we leave this conference,
ili kwamba tunapotoka katika kongamano hili
we can say we have met with God and He has spoken to us.
tuweze kusema kwamba tumekutana na Mungu na amesema nasi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Well, I want to talk to you today about a tension that I think we, all of us believers have, a struggle, a tension.
Na nataka niongee mapambano au kupambana ambapo kila mmoja wetu anakutana nako.
I think many times we have not resigned ourselves or we have given up in trying to understand this tension.
Na wakati mwingine tumeamua kukata tamaa, tumeamua tu kukubaliana na matokeo ya mapambano ambayo tunakutana nayo.
You may have read the Bible and studied for decades.
Unaweza ukawa umesoma Biblia yako na kuisoma kwa miongo ya kutosha.
As pastors, we have been to a countless number of services.
Na sisi wachungaji tumejikuta tumehudumia ibada nyingi za kutosha.
You might have followed incredible ministries online,
Unaweza ukawa umekutana na huduma nyingi ambazo zimepangana hapo.
spent a lot of time in prayer.
Umekaa muda mwingi kwenye maombi.
You can quote passages out of the Bible,
Unaweza ukanakili au ukakariri mistari mingi kutoka kwenye Biblia.
but there's still a struggle that we have.
Lakini bado kuna mapambano ambayo tunayo ndani yetu.
And I think that struggle is this:
Na nadhani haya mapambano ni haya:
knowing what the Bible says
kujua kile ambacho Biblia inasema
and knowing what's working in our life.
na kujua kile ambacho kinafanya kazi ndani yetu.
We can read passages of Scripture and say, yes, that's true,
Unaweza ukasoma maandiko na Biblia ukasema kweli hiyo ni sahihi,
but somehow it's not working in my life.
lakini kwa sehemu haifanyi kazi kwenye maisha yangu.
We can experience the power of God in very strong ways.
Tunaweza tukakutana na nguvu za Mungu kwa namna ya ajabu yenye nguvu.
God can touch us while we're praying or seeking Him.
Mungu anaweza akatugusa tunapoomba na kumtafuta,
But it seems like a week later, we're still the very same person.
lakini tunaweza tukajikuta baada ya wiki moja baadaye tunajikuta tumekuwa ni watu dhaifu tena.
So this tension is having knowledge or an encounter with God,
Kwa hiyo hii imekuwa inatuletea mlundikano au kuwa na hali ya maswali mengi,
but still being the same and not be changed.
kwamba tunakutana na Mungu bado tunabaki kuwa vile vile, hali zetu hazibadilishwi.
I think part of this tension is because we have a question that we haven't answered.
Na kwa uhalisia mabadiliko yanakuja kwa sababu tuna maswali ambayo hayana majibu.
In this Christian life, what is my part to do and what is God's part?
Kwamba mimi katika maisha haya ya Ukristo, je, sehemu yangu mimi kufanya ni ipi na ipi ni sehemu ya Mungu kufanya?
I've heard people say if it's God's will, it will happen.
Na watu nimewasikia wakisema kwamba kama ni mapenzi ya Mungu basi itatokea tu.
Or if it's God's will, there's nothing I need to do.
Kwa hiyo kama ni mapenzi ya Mungu mimi sihitaji kufanya chochote.
So I'll ask you another question.
Kwa hiyo nataka niwaulize swali jingine.
Are all of the promises in God automatic, or is there something we need to do to receive them?
Je, ahadi zote alizozisema za Mungu zinatokea kwetu, yani zinatokea tu zenyewe au kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kufanya ili ahadi za Mungu zitokee kwetu?
The promise of God for salvation is for whosoever.
Na ile ahadi ya Mungu ya wokovu ni kwa yoyote.
But all of us know people that have not responded to that promise.
Lakini mpaka wakati huu kuna watu ambao bado hawajaitikia kwenye hiyo ahadi.
So I have a part to play,
Kwa hiyo mimi nina nafasi ya kufanya na Mungu ana nafasi ya kufanya.
and God has a part to play. When we say yes to Jesus, does He do everything else?
Tunaposema ndio kwa Yesu, je, yeye anafanya kila kitu kinachosalia?
No, we have a part to play.
Hapana, sisi tuna sehemu ya kufanya.
This is not works.
Hii sio kazi yetu.
We're not earning His salvation.
Hatuupati wokovu wake.
We are learning how to apply His word in our life.
Tunajifunza jinsi ya kulichukua lile neno lake na kuliachilia kwenye maisha yetu.
The book of Romans, chapter 12, verses 1 and 2.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
He says that we are to present our bodies to God a living sacrifice.
Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake itoeni miili yenu kuwa dhabihu.
It says this is our reasonable service, or what we need to do.
Na hii ndiyo dhabihu yetu ya maana ambayo tunatakiwa kuifanya.
Then he says, don't be conformed to this world,
Anasema kwamba msishurutishwe na namna ya dunia hii,
but be transformed by the renewing of your mind.
lakini mbadilishwe kwa kuuishwa tena fahamu zenu na nafsi zenu.
Let me ask you another question.
Naomba niwaulize swali jingine.
Who's responsible to present themselves to God?
Nani wanawajibika kujipeleka mbele za Mungu?
God doesn't do that.
Mungu hafanyi hivyo.
I have to do that.
Mimi natakiwa kufanya hivyo.
Who is responsible to not be conformed to the world?
Nani ambaye anawajibika kuto kujichanganya au kufuatisha namna za dunia?
That's my responsibility.
Huo ni wajibu wangu.
I have to make choices.
Mimi natakiwa nifanye uchaguzi.
I have to make decisions to not go in a certain direction.
Natakiwa nifanye maamuzi kuto kwenda baadhi ya sehemu.
That's my job.
Hiyo ni kazi yangu.
And whose job is it to renew your mind?
Na ni kazi ya nani kuuisha fahamu zetu?
People say, well, God will renew my mind.
Watu wanasema Mungu atauisha fahamu zangu, atazifanya kuwa upya.
No, God renewed your spirit.
Mungu anaifanya upya roho yako.
As you study the Word, as you learn what God has to say,
Unaposoma neno, unapojifunza kile Mungu anachotaka kusema na wewe,
the Word of God and you together renew your mind.
neno la Mungu na wewe linafanya upya ufahamu wako.
Another passage that shows this to us
Andiko jingine ambalo linatuambia
is Psalm number 1, verses 1 through 3.
ni Zaburi sura ya kwanza na watatu.
It says, blessed is the man who does not walk in the counsel of the ungodly.
Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
It says he doesn't stand in the path of sinners.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
He doesn't sit in the seat of the scornful.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Instead, it says he delights in God's law.
Lakini anasema sheria ya Bwana ndio inayompendeza,
He meditates on it day and night.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
And then it says he'll be like a leaf that doesn't wither.
Na anasema kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa
And whatever he does prospers.
katika kando ya vijito, na kila uzao matendo yake, na kila analolifanya litafanikiwa.
So who's responsible to not walk in the way of the wicked?
Kwa hiyo nani anayewajibika kutokwenda katika njia ya wakosaji? Naomba tujibu, naomba tujibu.
It's your responsibility. It's your responsibility.
Ni wajibu wako, ni wajibu wako, ni ya kwako, ni wa kwako, ni wa kwako.
It's yours and yours and yours and yours. Whose responsibility is it to not hang out or sit in the seat of sinners?
Nani ni wajibu wake kwamba usijihusishe au kwenda kukaa katika mabaraza ya wenye mizaa na waovu?
It's mine. It's yours.
Ni mimi na wewe.
I have something to do.
Mimi nina kitu cha kufanya,
Again, this is not works.
lakini hii haifanyi kazi.
This is learning how to live according to the principles of the kingdom of God.
Hii inatugharimu sisi kujifunza na kuishi katika kanuni za ufalme wa Mungu.
It says his delight is in the law of the Lord,
Anasema kwamba huyu mtu anafurahia au anazipenda sheria za Bwana
and he meditates on it day and night.
na anazitafakari mchana na usiku.
Let's see, if it's not day,
Anasema tuangalie sasa, kama sio mchana ni usiku, kama sio usiku ni mchana.
it's night. If it's not night, it's day. So when are we supposed to meditate on God's word?
Kwa hiyo wakati gani tunaotakiwa kutafakari maneno ya Mungu?
When we're awake, when we're laying in bed, all of the time.
Tunapoamka tukiwa tumelala kitandani, wakati wote.
When I do that, my life starts to prosper.
Ninapofanya hivyo, maisha yangu yanaanza kufanikiwa.
So let's start bringing this into focus.
Naomba sasa tuweke hapa katika mkazo.
I'm going to talk about three things today.
Nataka niongee vitu vitatu leo kuhusu ufahamu,
About knowledge, about revelation,
kuhusu mafunuo
and about transformation.
na kuhusu mabadiliko.
Knowledge is very, very important.
Ufahamu ni muhimu sana.
Knowledge is our doorway to revelation and transformation.
Na ufahamu ndio mlango wetu wa kuelekea kwenye mafunuo na mabadiliko.
The Bible says you shall know the truth and it'll make you free.
Biblia inasema kwamba mtaifahamu kweli nayo itawaweka huru.
But if you just get a lot of knowledge,
Na kama utapata tu ufahamu mwingi, maarifa mengi,
the Bible says knowledge puffs you up.
anasema kwamba yale maarifa, ule ufahamu utazidi yote.
So knowledge alone is not enough.
Kwa hiyo ufahamu au maarifa peke yake hayatoshi.
This is the doorway into this room.
Huu ni mlango wa kuingia kwenye hii chumba.
You have to pass through that doorway to get into this room.
Lazima upite hapo ili uingie humu ndani.
Knowledge is the doorway.
Kwa hiyo mlango au ufahamu ni mlango.
But you know, somebody from the school could walk through that doorway.
Na unajua kwamba mmoja katika hii shule anaweza akatoka akapita kwenye huo mlango.
They could listen to the teaching, and they could walk back out exactly the same.
Wanaweza wakasikiliza mafundisho na wakatoka kwenye huo mlango wakiwa vile vile.
It is so important
Ni muhimu sana
That when we look into the Word of God,
Kwamba tunapoyaangalia maneno ya Mungu,
we pray that God would give us revelation from the knowledge we're looking at.
tumuombe Mungu atupe mafunuo katika yale maarifa na ufahamu tunaopokea.
That God would open our eyes as we read His Word.
Kwamba Mungu ayafunue macho yetu tunapoyasoma yale maneno yake.
Every time I open my Bible to read,
Mara zote ninapofungua Biblia yangu kusoma,
I do not just sit down and read a bunch of verses.
sikai tu hapo na kusoma mistari ya kutosha.
I pray before I read.
Ninaomba kabla ya kusoma.
I say, God, open my eyes to what you want to tell me out of this today.
Namwambia Mungu, fungua macho yangu kwa kile ambacho nataka nikione leo.
And when we hunger for God in that way,
Na tukiwa na njaa kwa Mungu kwa namna hiyo,
when we say, God, I have to hear from heaven,
ukisema kwamba Mungu nataka kusikia kutoka mbinguni,
as we're looking at knowledge and we say, God, speak to me through what I'm learning,
unapoangalia yale maarifa unasema Mungu sema na mimi ninaposoma haya maneno.
that knowledge turns to revelation.
Yale maarifa, yale ufahamu unabadilika kuwa mafunuo.
I believe every one of you has had that happen.
Ninaamini kila mmoja wetu amekutana na kitu cha namna hiyo.
Where you were hungry for God,
Ulipokuwa una njaa kwa Mungu na ulipokuwa unasoma Biblia yako
and you were reading the Bible, and you went, oh, I see it.
na unasema hapa nimeona kitu cha tofauti.
I like that. Ah! That was God opening your eyes and giving you revelation.
Hapo ndipo mahali ambapo Mungu alifungua macho yako na kukupa mafunuo.
Now before we go on, I want to pause right here.
Kwa hiyo kabla ya kuendelea mbali nataka nitulie kwanza hapo.
Most of you have notebooks and you're writing things down.
Watu wengi hapa tuna madaftari yetu na tunaandika vitu.
We're going to pause here just in a second,
Nataka tutulie hapo kwa sekunde.
and we're going to ask God to speak to you more than the words that you're hearing.
Ninatamani tumuombe Mungu aseme na wewe zaidi ya haya maneno unayoyasikia.
And then when that comes, when you get revelation while we're teaching or the other people have been teaching,
Na unapopata yale mafunuo tunavyoendelea kufundisha au wakati walimu wengine wanafundisha,
I want you to underline it.
nataka uyapigie mstari, upigie mstari.
I want you to put a star next to it.
Nataka uweke nyota kwenye hayo mafunuo utakayokuwa unayapata kuyaandika.
Because if you don't act upon it, you'll lose it.
Kwa sababu usipofanya hivyo utapoteza.
Let's pause for a second to pray.
Naomba tutulie tufanye hivyo.
Father, I ask you right now
Baba, ninakuomba wakati huu
to open each one's eyes here.
kufungua macho ya kila mmoja hapa.
God, as they hunger for truth and information,
Baba, wana njaa ya kusikia kweli na taarifa zitokazo kwako.
I ask you to reveal to them
Ninaomba Baba uwafunulie
the truth they're hearing now
ukweli huu wanaosikia sasa
that is for their life,
ni kwa ajili ya maisha yao, familia zao, jamii yao, huduma zao, kila chochote ambacho kinaweza kuambatana hapo.
their family, their community, their ministry, whatever it might be, that they realize this is something God spoke to me.
Waelewe na kutambua kwamba hichi ni kitu Mungu anasema.
Amen.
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 So, revelation is when the Word comes alive in our heart.
Mafunuo ni pale ambapo neno linakuja na uhai ndani yetu.
But revelation must be fresh in our heart, and I'll explain that.
Na haya mafunuo lazima yawe mapya, yawe mapya kabisa kwenye maisha yetu, na nitaelezea hapo.
All of us have received revelation in the past,
Wengi tumepokea mafunuo huko nyuma,
but if we've not kept that active,
lakini kama hatutayaweka hayo kuwa hai na kuendelea kuishi,
it's become like stale bread.
inaweza ikawa kama tu mkate ambao umekaa hapo umetulia.
When God spoke it to us, it was hot and soft and wonderful.
Na Mungu anaposema na sisi inakuwa ni kitu kilaini, chenye kuvutia, cha kusisimua.
But now we say, well, I know that, and it's dry and it's stale.
Na unasema sasa nimeshajua hicho Mungu alichosema, kimekaa hapo kimekauka.
When we have revelation that has become stale,
Na tukiwa na mafunuo ambayo yamekaa tu yametulia, yafanyiwi kazi,
it can produce condemnation in us.
inaweza ikajenga ugumu ndani yetu.
Because we know what the Word says, but it doesn't work and we can't apply it.
Kwa sababu tunajua neno linasema nini na tumekaa nalo hapo hatulitumii.
In a little while, I'll talk about how to get that old revelation fresh again.
Kwa dakika chache nitakwambia namna gani ya kuyafanya yale mafunuo ya nyuma ambayo yamedumaa yawe hai tena.
Revelation is not the end.
Mafunuo sio mwisho.
Revelation makes us smile.
Mafunuo yanatufanya tuwe na tabasamu.
Revelation gets us excited.
Mafunuo yanatufanya tusisimke.
Revelation gives us hope.
Mafunuo yanatupa tumaini.
But if we don't go the next step, revelation will die right where it's at.
Lakini kama hatutachukua hatua kwenda hatua inayofuata, yale mafunuo yatakufa.
God wants to take our revelation and produce transformation.
Mungu anataka kuyatumia yale mafunuo anayoyaachilia kwetu kuleta mabadiliko.
Because just because God shows you something exciting does not mean it's going to happen in your life.
Haimaanishi kwamba Mungu akikuonesha mafunuo ya kukusisimua au mafunuo makubwa ya kukufurahisha, haimaanishi kwamba yatakwenda kutokea.
When you receive that revelation, you need to embrace it.
Unapoyapokea yale mafunuo lazima uyaatamie na kuyakumbatia.
Say, that's mine.
Useme haya ni ya kwangu, Mungu amenipa, sitayaacha yapotee,
God gave that to me. I'm not going to let go of it. I'm going to go on and get transformed.
nitaenda kuyafanyia kazi mpaka nione mabadiliko.
So transformation takes place
Kwa hiyo mabadiliko yanachukua nafasi
when you embrace the truth of the revelation,
unapoikumbatia ile kweli na kuatamia kweli ya mafundisho ya mafunuo, unayadai
you lay claim to it, and then you act upon it.
na unayatendea kazi.
If you don't act upon it, it won't happen.
Kama hautayatendea kazi hayo mafunuo, hayatatokea.
And I want to say be quick to act upon it.
Na nataka nikwambie uwe mwepesi wa kutendea kazi hayo mafunuo kwa haraka, sio kwa upumbavu.
Not foolish, but if God is speaking something to you, go after it.
Lakini kama Mungu amesema kitu na wewe nenda kakifanyie kazi.
You have to say, yes, God, I received that for me.
Lazima useme kwamba ndio Bwana, ninayapokea haya kwa ajili yangu.
If God speaks to you
Kama Mungu akiongea na wewe
in this next session
katika kipindi kinachofuata,
that it is your responsibility to start treating your wife differently,
kwa hiyo katika hichi kipindi kinachofuata cha ndoa, kama Mungu ataongea na wewe kwa tofauti, ni wakati wako wa kuanza kumhudumia yule mke wako kwa namna ya tofauti.
if you have that revelation
Kama umekuwa na hayo mafunuo,
without your wife elbowing you,
kama bila mke wako kukushika,
God speaks directly to you.
Mungu anaongea moja kwa moja na wewe.
Do you know nothing will happen in your marriage until you put that to action?
Unajua hakuna kitu kitatokea kwenye ndoa yako kama hutaamua kufanyia kazi haya.
When you start honoring your wife, then transformation will take place in your marriage.
Kama utaamua kuanza kumheshimu mke wako, mabadiliko yataanza kutokea.
If God reveals to you that your health problem is because of your diet,
Na kama Mungu atafunua kwako kwamba shida yako ya afya ni kwa sababu ya ulaji wako mbovu,
or maybe it's because of your negative words,
au kwa sababu ya maneno yako mabaya ambayo unajitamkia,
maybe it's because of unforgiveness in your heart,
labda kwa sababu ya kutokusamehe ambako kumejaza moyo wako,
healing is not going to take place
uponyaji hautatokea kwako.
until you do something to rectify that problem.
Hautatokea uponyaji kwako mpaka ufanye kitu cha kurekebisha hayo ambayo umefunuliwa na Mungu.
When we were first in ministry,
Wakati tumeingia katika huduma,
we worked with youth with an organization in the country of Holland.
tulifanya na shirika moja katika nchi ya Holland,
We got connected with this very dysfunctional couple.
na tuliungamanishwa na pea moja ya wanandoa ambayo ilikuwa sio nzuri sana, ilikuwa haifanyi vizuri.
They were in worse condition than any other couple I think I've worked with over 35 years of ministry.
Walikuwa ni ndoa yenye matatizo, yani siwezi kulinganisha na ndoa yoyote ambayo nimewahi kufanya nayo kazi ndani ya miaka 35.
And my wife and I were doing everything we knew to do to help them.
Na mimi na mke wangu tulikuwa tunajitahidi kufanya kila tulichodhani tunaweza kufanya kwa ajili ya kuwasaidia.
This couple, one of the wife lived on the compound where we were, and it was constant and difficult.
Na huyu mke wake alikuwa anaishi katika sehemu ambayo sisi tulikuwepo, ilikuwa ni mbaya na mbaya zaidi.
One morning I got up and made a cup of tea.
Asubuhi moja niliamka nikajitengenezea kikombe cha chai, nikanywa chai,
I drank the tea, and within a couple seconds I felt a burning in my stomach.
na baada ya muda sekunde chache nikasikia kama na moto kwenye tumbo langu.
I thought, what was that?
Nikasema, hiyo ni nini?
I took another drink.
Nikanywa tena, ilipofika tumboni kwangu ikaendelea kuwaka moto.
When it got to my stomach, it burned. I was, what, 24 years old, a young man,
Nilikuwa kijana mdogo wa miaka kama 24
had never had an ulcer before,
na sijawahi kuwa na hali kama hiyo kabla.
never had a problem before.
Sijawahi kuwa na shida ya namna hiyo.
I believed that God was a healer.
Na niliamini kwamba Mungu ni mponyaji.
I'd been healed before in my life.
Nimewahi kuponywa kabla ya hapo kwenye maisha yangu.
But just like that, I immediately knew why I had the ulcer.
Na hapo hapo nikagundua kwa nini nimekuwa na hiyo shida.
I knew I had the ulcer because I, in my own strength, was trying to help this couple.
Kwa hiyo mimi nikagundua kwamba mimi kwa akili zangu nimekuwa napambana kuisaidia hiyo familia.
I was not depending on Jesus to work in their heart.
Sikumtegemea Mungu kutenda kazi ndani ya hiyo ndoa.
That's more than your body can take, and mine also.
Na hivyo ambavyo unaweza ukafanya kwenye mwili wako na mimi pia.
Instantly, I repented.
Mara moja nilipogundua hivyo nikaamua kutubu.
I didn't pray for God to heal me till after I repented.
Sikumwomba Mungu aniponye mpaka nilipoamua kutubu.
Because if I would have asked him to heal me, I believe he would have healed me.
Kwa sababu najua ningemwomba aniponye angeniponya.
And because I hadn't dealt with the problem, in a day or two, I'd have another ulcer.
Kwa hiyo kama nisingeshughulika na ile tatizo bado kesho ningeweza kukutana nalo tena.
I said, Jesus, forgive me for taking these people on,
Nikamwambia Yesu nisamehe kwa kuwabeba hawa watu mwenyewe
and me trying to do your job.
na mimi kujaribu kufanya kazi yako.
Amen.
Amen.
And then I said, Lord Jesus, I believe that by your stripes I'm healed.
Nikasema Bwana Yesu, Najua kwa kupigwa kwako nimepona.
I ask you and I believe you for healing right now.
Ninakuomba na ninakuamini kwa uponyaji wakati huu.
I took another, this happened so fast, my tea was still hot.
Hii ilitokea kwa haraka na ile chai yangu bado ilikuwa ya moto.
You don't have to take weeks to get things figured out.
Huhitaji kuchukua wiki nyingi ili kuweka kutengeneza mambo.
I took the drink of tea, no problem at all.
Nikanywa tena chai, sikusikia tena tatizo.
I finished the tea, no problem at all.
Nikamaliza chai, hakuna tatizo lilotokea.
Transformation did not come
Mabadiliko hayakutokea
until I applied what God had revealed to me.
mpaka nilipotendea kazi kile kitu ambacho Mungu alinifunulia wakati ule wa maumivu.
He revealed that I needed to repent for taking complete, or for trying to do this by myself.
Mungu alitaka nitubu kwa kujaribu kufanya kazi yake ya kusuluhisha ile ndoa mimi mwenyewe wakati ni kazi ya Mungu.
Now I want to tell you a story that all of us know out of the book of Mark.
Nataka niwaambie habari ambayo wote tunaifahamu katika kitabu cha Marko.
It's about the woman that had the bleeding issue for over 12 years.
Ni kwa habari ya yule mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12.
Now, I teach this today for a very specific reason.
Kwa hiyo ninafundisha hii kwa sababu maalum kabisa.
One, I believe that you're going to receive revelation today.
Ninachokiamini ni kwamba unakwenda kupokea mafunuo mapya leo.
Let me back up. You'll receive revelation yesterday, today, and tomorrow in the conference.
Na ninajua kwamba umepokea mafunuo jana na leo na kesho utapokea katika hili kongamano.
And I want it, but God wants it even more,
Na mimi natamani iwe hivyo, lakini Mungu anatamani iwe hivyo zaidi.
that that brings transformation in your life and your ministry.
Na hii italeta mabadiliko kwenye maisha yako na kwenye huduma yako.
I don't want you to go home and say that was a great conference
Sitaki uende nyumbani ukaseme lile lilikuwa ni kongamano zuri sana,
and have all the same problems you had with no solutions.
na bado ubaki na matatizo yote ambayo ulikuwa nayo bila kutatuliwa.
So in the book of Mark, chapter 5, verse 25 through 28,
Katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 28
it tells us this woman had a bleeding issue for 12 years.
inatuambia kwamba huyu mwanamke alikuwa na shida ya kutoka damu kwa miaka 12.
It said she'd suffered many things from physicians and she'd only gotten worse.
Na anasema ameteswa kwa mikono mengi ya watabibu, amegharamia vitu vyake vyote.
She spent everything she had.
Alitumia kila kitu alichokuwa nacho.
She was hopeless.
Alikuwa hana tumaini.
Verse 27 says something very important.
Mstari wa 27 anasema kitu cha muhimu sana.
It says she heard about Jesus.
Inasema kwamba akasikia kuhusu Yesu.
And then it says something very strange.
Na anasema kitu kigumu hapo kidogo,
She came up behind him in the crowd and touched the edge of his garment.
kwamba akaja nyuma ya ile kusanyiko akaenda akashika pindo la vazi lake.
In the book of Matthew, it says the hem or the edge of his garment.
Na katika kitabu cha Mathayo anasema akashika pindo la vazi lake.
And then she said something very strange.
Na akasema kitu kigumu kidogo,
If I can just touch the hem of his garment, I'll be made well.
kwamba mimi nikigusa tu pindo la vazi lake nitaponwa.
Where did she come up with that?
Alitoka wapi? Alipata wapi hilo wazo?
Why would she say, if I can just touch the hem of his garment?
Kwa nini alisema kwamba nikigusa tu pindo la vazi lake?
Well, let me tell you, give you some background that'll help you here.
Naomba nikupe historia kidogo ya nyuma ambayo itakusaidia hapa.
And let me say that the Word of God alone,
Naomba nikwambie kwamba neno la Mungu peke yake,
when you're hungry for it, He'll give you revelation.
ukiwa na njaa kwake atakupa mafunuo,
And when you act on it, you can have transformation.
na ukilitendea kazi utakuwa na mabadiliko.
We'll see this in this woman.
Tutaona hii kwa huyu mwanamke.
So Jesus was a very proper Jew.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Myahudi mzuri kabisa, mwenye kufuata utaratibu.
He observed the Torah, or the Old Testament laws.
Alifuata kanuni zote na taratibu zote za Agano la Kale.
The outer garment that he wore in Hebrew is called a talit.
Na lile vazi alilolivaa lilikuwa linaitwa kwa Kiebrania talit.
This is a very specific garment.
Na hili ndio vazi kamili.
This is very similar to what Jesus would have worn.
Hiki ndicho kielelezo sahihi kama vile vazi ambalo Yesu angelivaa.
Jesus would have had the same thing in a full length.
Yesu alikuwa na kitu kama hichi kwa urefu wake.
And it specifies in the book of Deuteronomy, chapter 22, verse 12.
Na inaelezwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 12.
It says, make tassels on the corner of your garment.
Anasema kwamba weka vifundo katika mwisho wa pindo la vazi lako.
If you look here, I've got four tassels, one on each corner.
Ukiangalia hapa kuna hivi vifundo vya kamba 4 katika kila mwisho wa vazi.
So what is the significance of those tassels?
Kwa hiyo hivi vifundo vinamaanisha nini na vina umuhimu gani?
Well, these tassels we learn in the Old Testament represented the Word of God and the authority of God.
Kwa hiyo hili na kwenye neno la Mungu iliwakilisha maneno ya Mungu na mamlaka ya kiungu.
In fact, if you remember, there's a passage where David turned around and, no, I'm backing, let me back up.
Okay. In 1 Samuel chapter 15, verse 27,
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 27
it says, as Samuel turned around to leave,
anasema pale Samueli alipoamua kugeuka kuondoka,
Saul grabbed him by the corner of his garment, the same word in Hebrew,
Sauli alimvuta pindo la vazi lake kama ambavyo huyu mwanamke alifanya, na akalichana lile pindo la vazi.
and he tore that off his garment. He was tearing off the authority of the prophet.
Sasa pale alipofanya vile, Sauli alikuwa ameichana ile mamlaka ya nabii.
Samuel turned to Saul and said, your kingdom will be torn away from you.
Na yule Samueli akamgeukia Sauli akamwambia, na ufalme wako utachanwa na kupinduliwa.
Do you remember when David was hiding in the cave from King Saul?
Unakumbuka zile nyakati ambazo Daudi alikuwa amejificha kule mapangoni kumkimbia mfalme Sauli,
And it was very, very dark in the cave.
na kulikuwa kuna giza sana kwenye yale mapango.
David snuck up in the dark,
Daudi alinyata kwenye lile giza na akachukua kisu chake
and he took his knife, and he cut off the corner of his garment.
na akakata pindo la vazi la mfalme Sauli.
The Bible tells us that immediately David's conscience smote him,
Na baadaye Biblia inatuambia kwamba alivyofanya tu vile, ile dhamira ya Daudi ikamshtaki.
because by doing that he was saying, I'm taking away your authority.
Kwa sababu kwa kufanya vile alikuwa anamaanisha kwamba mfalme Sauli, nachukua mamlaka yako.
If I could show you pictures,
Kama ningeweza kuwaonesha picha,
we've been to Israel many times.
sisi tumeweza kwenda kule Israeli mara nyingi,
They still wear these garments. In fact, that's where this one came from.
wanavaa haya mavazi mpaka sasa.
They have them hooked in their belt.
Wana vitobo kwenye mikanda yao
They still honor them today.
mpaka nyakati hizi bado wanaheshimu zile tamaduni.
So back to this woman with the issue of blood.
Kwa sasa turudi tena kwenye habari ya huyu ya mwanamke ambaye mwenye shida ya damu.
It says she heard about Jesus.
Anasema kwamba akasikia habari za Yesu
In Matthew chapter 9, verse 20,
katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 20.
it says, suddenly this woman came up behind them in the crowd.
Kwa hiyo anasema ghafla huyu mwanamke akaja nyuma kwenye kusanyiko,
She just touched the corner of his garment,
akaenda akagusa tu pindo kwenye kona la vazi ya Yesu na akaponywa.
and she was made well. Why?
Kwa nini?
Well, again, you study the Word of God more and more, and you'll learn more and more truths.
Na ninajua kwamba tunasoma maneno ya Mungu na tunapoendelea kusoma tunajifunza kweli zaidi.
In the book of Malachi, it says this,
Katika kitabu cha Malaki anasema hivi, Malaki 4 mstari wa 2.
chapter 4, verse 2. It says, those who fear his name, the Sun of Righteousness will arise.
Anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia.
And it says he will have healing in his wings. It's the same word, the tzitzit, the corner of his garment.
Anasema lenye kuponya katika mbawa zake, kama ambavyo tunaongea habari ya pindo la hizi vazi, la hili vazi.
So this woman had to be studying her Bible.
Kwa hiyo naamini huyu mwanamke alikuwa anasoma Biblia yake.
And she already knew that the Messiah would have healing in the corner of his garment.
Kwa hiyo tayari alikuwa ameshajua kwamba huyu Mesia atakuwa na uponyaji kwenye kona za vazi lake.
It says she heard of Jesus.
Kwa hiyo aliposikia habari za Yesu,
She must have heard, people must have said, he's the Messiah.
labda watu yamkini walikuwa wanasema kwamba Yesu ni Mesia.
So there were a lot of people in the crowd that day.
Kwa hiyo ile siku kwenye kusanyiko kulikuwa na watu wengi sana.
Jesus turned to the disciples and he said, who touched me?
Na Yesu akageuka kwenye kusanyiko akasema, nani amenigusa?
They said, Master, there's a big crowd here. They're all touching you.
Wakamwambia, Bwana, hapa mbona kuna watu wengi na watu wanakugusa.
But there was only one person in that crowd
Lakini kulikuwa na mtu mmoja kwenye ile kusanyiko ambaye alipokea uponyaji.
that received healing. Why?
Kwa nini?
Because she had the revelation that the Messiah would have the healing,
Kwa sababu alikuwa na mafunuo kwamba Mesia atakuwa na uponyaji,
and she did what she had to do to touch the edge of his garment.
na alifanya ilichompaswa kufanya ili kugusa ile kona yenye vazi lenye uponyaji.
Do you know, because she had a bleeding issue, she was unclean and was not allowed in a crowd of people.
Na unajua kwa sababu alikuwa anaisha kutoka damu, alikuwa sio msafi na alikuwa haruhusiwi kwenye makusanyiko ya watu.
But she pressed through.
Lakini alisonga mbele.
Why didn't the other people receive healing?
Kwa nini watu wengine hawakupokea uponyaji?
Because one person acted in faith towards a promise of God.
Kwa sababu mtu mmoja alifanya kwa imani kwenye ahadi ya Mungu.
I think so often we're waiting for God to move,
Unajua sisi tumekaa tunasubiri Mungu kutembea,
and he's waiting for us to move.
lakini yeye Mungu anatusubiri sisi tutoke kutembea.
Anyone could have been healed.
Mtu yeyote angeweza kuponywa.
This shows us very, very clearly that our response to revelation is what brings transformation.
Kwa hiyo hii inatuonesha kwa uwazi kwamba mwitikio wetu kwenye mafunuo ndio utakaoleta mabadiliko.
Now, you play the game of chess here in Tanzania.
Tunacheza ule mchezo wa kukimbizana.
And the game of chess, I have a move and then
Sorry, mchezo wa bao, samahani.
I take a move and then you take a move.
No, okay.
Yeah, when it's my turn, I move a man.
Your turn, you move them in.
Okay, ikiwa ni zamu yangu ninachezesha hizo kete, ikiwa zamu yako unachezesha kete.
If we're playing the game,
Tukiwa tunacheza huo mchezo, nitakaa hapo nitasubiri.
I'll sit there and wait. Finally, Joy moves.
Na baadaye Joy atacheza.
And now what does she do?
Na atafanya nini?
She waits for me to move.
Na mimi ananisubiri mimi nifanye kazi.
And then when I move a piece,
Kwa mimi nikitoa kete yangu nitakaa nitasubiri.
I sit and wait. And now it's her turn.
Na mimi itakuwa zamu yangu.
So often in our Christian life,
Kwa hiyo mara chache sana katika maisha yetu ya Kikristo
we are waiting for God to move,
tunamsubiri Mungu atembee,
and He has already moved, and He's waiting for us to move.
na yeye amekwisha tembea na tusubiri sisi tutembee.
With this woman with the issue of blood,
Na hii ndivyo ambavyo mwanamke mwenye shida ya damu,
God moved when He wrote it in the Word.
Mungu ameshatembea sana katika maneno yake.
She hungered. She took a move and she hungered for God.
Yeye alikuwa na njaa na akaamua atembee kwa Mungu, na ilikuwa ni mtembeo wake.
That was her move. And then God moved and gave her revelation.
Kwa hiyo Mungu akaja akampa mafunuo.
Now she got the revelation.
Kwa hiyo akayapokea mafunuo.
Now whose move is it?
Kwa sasa ni zamu ya nani kutembea?
If I'm God, I've given Joy the revelation.
Kwa hiyo kama mimi ni Mungu nimempa Joy mafunuo, mimi sitafanya kitu kingine, ni wakati wangu kutembea.
I'm not going to do anything else. It's your move. And she moved by saying, if I can just touch him. And she stepped out of her comfort zone and chased after God.
Kwa hiyo yule mwanamke akaamua kutoka katika sehemu yake ya utulivu, akaamua kuinuka kutembea kumfuata Mungu.
The miracle, the transformation did not happen until she responded in faith
Ule muujiza wa uponyaji haukutokea mpaka alipoamua kuenda kwa imani
to the revelation that God had given her.
katika yale mafunuo ambayo Mungu alimpa.
You are receiving revelation this week.
Unapokea mafunuo mengi sana wiki hii.
And if you go back to your church and say, God, I'm waiting for you,
Na ukirudi kanisani kwako ukakaa umekunja neno unasema Mungu nakusubiri.
next year, if we're back here, you'll say, it never happened.
Na mwakani na miaka ijayo utasema haikutokea.
God didn't move in my church.
Mungu hakutembea kanisani kwangu.
And I would ask you the question, what did God tell you before?
Na mimi nitakuuliza swali. Mungu alikuambia nini kabla?
Did he tell you to sell that piece of property?
Alikwambia uuze hiyo sehemu ya ardhi?
Did he tell you to go to another city?
Alikwambia uende mji mwingine?
Did he tell you to get rid of that one staff member?
Alikwambia je umtoe huyo mmoja wa washirika wako au watumishi wako?
Did he tell you to treat your wife differently?
Je, alikwambia umhudumie mke wako kwa namna ya tofauti?
Did he tell you to spend more time in prayer and get off of your phone?
Je, alikwambia utumie muda mwingi kwenye maombi na uachane na simu yako?
Whatever he told you, did you do it?
Je, chochote alichokwambia ulikifanya?
This is not law. This is not legalism.
Unajua hii sio sheria au ubabe hapo wa kisheria.
This is what faith is.
Hiki ndicho imani inamaanisha.
Amen.
Amen.
Faith is my response to what God has said.
Imani ni mwitikio wangu kwa kile ambacho Mungu amekisema.
Okay, so it worked with the woman with the issue of blood.
Kwa hiyo sasa tumemaliza kwa habari ya mwanamke mwenye ishu ya damu.
But is there any other place that's in the Bible?
Lakini kuna sehemu nyingine kwenye Biblia.
I'll tell you about me, but I think it'll apply to you.
Nawaambia kuhusu mimi, lakini nadhani inaweza ikatenda kazi kwenu pia.
Now, you weren't a hippie living in Hawaii. I don't mean that.
Na najua nyie sio watu ambao mnaishi uhai, simaanishi hivyo.
But there was a point in your time when you didn't know about God.
Lakini kuna wakati fulani kwenye maisha yako ambao hukuwa unamjua Mungu.
Somebody told you, you read something, you saw it on a sign, something was shown to you.
Na kuna kitu mtu alikwambia au ulikiona kwenye matangazo, kwenye mabango, kuna kitu ambacho umewahi kukisikia.
It might have been shown to you many, many times.
Inaweza kawa kilioneshwa kwako mara nyingi za kutosha.
But one day, maybe there was a tragedy in your life.
Labda kuna wakati fulani kuna tukio limetokea kwenye maisha yako,
One day you realized you needed help.
na labda ukagundua wakati fulani kwamba unahitaji msaada.
And that thing you'd read in the Bible, the preacher had said, or you'd seen on a sign,
Labda kile kitu ambacho umekisoma kwenye Biblia, mhubiri amewahi kusema au umewahi kukiona kwenye tangazo,
that God had put before you, he'd moved.
kwamba kile kitu ambacho Mungu akiweka mbele yako kuna kihitaji kukifuata.
You cried out and said, God, I need to know you or know more.
Ukahitaji kupiga kelele kwamba Mungu na sihitaji kukujua tena.
That was your move.
Hiyo ilikuwa ni hatua yako ya kutembea.
When you cried out to God and you were hungry,
Unapolia kwa Mungu kwamba ninasikia nina njaa na wewe, yeye anatembea.
he moved. He moved. I was a hippie living in Hawaii.
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninaishi huko Hawaii.
Got invited to a small church, 7 people in the church.
Nilialikwa kwenye kanisa fulani la watu 7.
I was not wanting to change my lifestyle,
Mimi nilikuwa sitaki kubadilisha mfumo wangu wa maisha,
but they gave me a roof over my head.
lakini walinipanda kichwani.
And I was required to go to church because they gave me a roof over my head.
Na okay, nilitakiwa kwenda kanisani kwa sababu walinipa kukaa hapo juu.
One of the young men,
Walinipa bati la nyumba yangu.
everyone that was in that church,
Kila mmoja aliyekuwepo kwenye hilo kanisa
they had all been hippies.
walikuwa wote ni watu wa hibis wa huko.
They had all smoked pot.
Ni wale watu ambao wanavuta sigara, bangi, vipisi vile, Wanafanya msokoto.
Yeah. Mm-hmm. Bonji? Yeah, Banji.
Bangi.
Banji, they smoked it. Yes.
Wanavuta misokoto ile midogo midogo ya bangi tofauti na sigara ndefu.
They were all very much on fire for Jesus Christ.
Na wote walikuwa sio watu ambao wana moto kwa Mungu.
And I remember one man about my age came to talk to me.
Na ninakumbuka mtu mmoja wa umri wangu alikuja kuongea na mimi.
He said, Mike, I don't know much about the Bible. He was a brand new Christian.
Alikuwa ni Mkristo mpya, akaniambia, Mike, mimi sifahamu sana kuhusu Biblia.
But he said, Jesus is real and he wants to touch your life. And tears were coming down his face.
Na akaniambia, Mike, Yesu ni halisi na anataka kubadilisha maisha yako. Alikuwa anaongea huku machozi yakitoka machoni mwake.
He said, if you'll just ask him to reveal himself to you, he will.
Akaniambia kama ukimruhusu ajifunue kwako atajifunua.
I thought, this is some weird guy.
Na nikasema huyu ni mtu gani tena?
But my buddy and I both decided that we would start doing that every morning and every evening.
Na mimi na mwili wangu tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tutafanya hivyo asubuhi na jioni.
I didn't know how to pray.
Mimi nilikuwa sijui namna ya kuomba.
So I would go down to this church building all by myself, a little church.
Na nilikuwa nimeamua kwenda kwenye hilo kanisa liko hapo chini mimi mwenyewe.
And I would kneel down because I think that's what you were supposed to do.
Na nilipiga magoti kwa sababu najua hicho ndio tulichokuwa tunatakiwa kufanya.
And my whole prayer would be this.
Na maombi yangu yote yalikuwa ya namna hii.
God,
Mungu,
if you're there,
kama upo,
make yourself known.
naomba ujifunue, ujulikane.
That was it.
Ndio yalikuwa naishi hapo.
I did that in the morning.
Nilifanya hivyo asubuhi.
My buddy did it also. We didn't do it together.
Kwa mwili wangu tulishirikiana wote kwa pamoja.
We had far too much pride to kneel down and talk to an invisible person with each other.
Ilikuwa inanigharimu kuacha hicho kiburi, kukaa kupiga magoti kwa mtu ambaye hata haonekani.
But after about 3 days of doing that each morning and each night,
Lakini baada ya kufanya hivyo kwa mfululizo wa siku 3 mchana na usiku, nikajiambia hivi,
and I had said this, I'm not changing my life because he says I should change my life.
mimi sibadilishi maisha yangu kwa sababu yule mtu ameniambia nibadilishe maisha yangu.
If God makes himself known to me, I'll do what I need to do.
Kama Mungu atajidhihirisha kwangu, nitafanya kila anachotaka nifanye.
You can tell me how good a steak is,
Unaweza ukaniambia namna gani inaweza ikawa ni nzuri.
but I want to taste it myself before I say it's good.
Okay, unaweza ukawa umeniambia uzuri wa Mungu upoje, lakini mimi nitaka niuonje mwenyewe.
About 3 days into this, it doesn't take long if your heart is open to God.
Na unajua Mungu hachukui muda mrefu kama moyo wako uko wazi kwake. Ndani ya kama siku 3 hivi
I came up from the building to talk to my buddy from the church.
nilikuwa nimetoka huko na mwili wangu kwa ajili ya kuingia kuongea naye.
His name was Joe.
Okay, nikaamua kwenda kuongea na rafiki yangu anaikuwa anaitwa Joy.
I said, Joe, it's spooky down there in that church.
Nikamwambia Joy, nimetoka kuongea kule kanisani.
I said, it's like somebody else is in there with me.
Ni kama vile yani nimetoka kwenye ile kanisa, ni kama vile mle ndani kulikuwa na mtu mwingine pamoja nami.
His response was, yeah, I know.
Akaniambia ndio najua.
God was starting to reveal himself,
Mungu alianza kujifunua,
and we didn't know. We'd never had anything like that. We'd done drugs, but we'd never had an encounter like that.
na ilikuwa ni kitu kigeni kwetu, hatujawahi kuwa na kitu kama hicho.
Well, about 5 days into this, I was down in the church late at night,
Siku 5 baadaye nilikuwa nimeenda hapo kanisani kwa usiku kidogo nikiwa mwenyewe.
all by myself, a very quiet night in Hawaii.
Ulikuwa ni usiku mtulivu sana kule Hawaii.
I'm going to use this because I've got long age.
Nitatumia hii kwa sababu nina umri mkubwa.
I had multiple times injured this knee.
Nilikuwa nina mara nyingi nimepata maumivu katika huu goti langu hili.
In high school, I ran track and I was jumping hurdles and landed with my foot crooked and tore my knee.
Na wakati niko shule nilikuwa nakimbia nikatua kwenye mguu wangu, goti langu hili likaumia.
In college, I was drunk and fell down the stairs and injured this knee.
Wakati niko chuo nilikuwa nimelewa nikaanguka nikaumia kwenye hili goti.
I was a very avid snow skier and I had fallen and torn up this knee.
Na mara nyingi nimejikuta nikianguka kwenye hilo goti langu.
And I was sitting all the way back like this,
Na nilikuwa nimeketi hapo namna hii
in this church all by myself.
kwenye hili kanisa nikiwa peke yangu.
I said, God, if you're who these people say you are,
Nikasema, Mungu, kama wewe ndio hivi ambavyo hawa watu wanasema upo.
I said, shake this building.
Nikamwambia Mungu, tikisa jengo hili.
The building didn't shake.
Wala ile jengo halikutikisika.
Now, you say funny things when you're a non-believer.
Unajua unasema vitu vya ajabu kama sio mtu wa kuamini.
I said, well, God, if you can't shake the building, just shake the chairs.
Nikamwambia sasa Mungu, sikia, kama huwezi kutikisa jengo basi tikisa viti.
The chairs didn't shake.
Viti havikutikisika.
But I was very, very sincere that if God was real, I would follow him.
Lakini nilikuwa nina uwazi na uthabiti moyoni mwangu kwamba kama Mungu alikuwa ni halisi ningemfuata.
Well, by this time, this knee, because I'd injured it, was throbbing.
Kwa wakati huu sikujua kwamba hili goti langu lilikuwa linapwita.
Now today it's not throbbing,
Lakini sasa leo halipwiti tena.
but my feet have fallen asleep.
Lakini mguu wangu umekufa ganzi hapo.
But I said this to God.
Lakini nikasema hili kwa Mungu.
I said, God, if you're who these people say you are.
Nikamwambia Mungu, kama wewe ndio huyu ambaye watu wanasema upo.
Now remember, God is revealing himself to me.
Nakumbuka Mungu alijidhihirisha kwangu.
That's his move. I'm pressing to find out if it's real.
Na mimi napambana kujua vile ambavyo yupo.
I said, God, if this is who you are,
Nikasema Mungu, kama wewe ndio huyu ambaye watu wanamsema,
these people say that you heal people today.
hawa watu wanasema kwamba mpaka leo unaponya watu.
I said, if that's who you are, take this pain out of my knee.
Nikamwambia kama hivyo ndivyo ulivyo, naomba yatoe hayo maumivu kwenye goti langu.
I said knee, and the pain was gone instantly.
Nikainuka kwenye yale magoti yangu na yale maumivu yakaondoka mara moja.
Now today I'm getting up slow because my feet are asleep.
Na hapa kwa siku hizi natembea kwa taratibu kwa sababu ya umri wangu, miguu imekuwa mizito.
And I didn't stand up and say, praise the Lord, hallelujah, glory to God.
Sikusimama na kusema Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe, haleluya.
I didn't know any of those words.
Sikujua maneno ya namna hiyo.
I went, whoa, whoa.
I was like, wow. Wow.
And I went up and told Joe,
Nikatoka nikaenda nikamwambia John,
because I was hungering and thirsting for God,
kwa sababu nilikuwa na njaa na kiu kwa Mungu,
because I made a move towards him,
kwa sababu nilichukua hatua kumfata, amefanya hatua kunifata.
he made a move towards me. Now it's my turn again because he's revealed himself to me.
Kwa hiyo sasa ni wakati wangu kutenda kazi kwa sababu amejifunua kwangu.
But I've not surrendered my life to him yet.
Lakini bado sijaachilia maisha yangu kwake.
Well, it's been now 1 week. We had our second church service there, so it's only been 1 week.
Kwa hiyo ilikuwa ni wiki moja tulikuwa na ibada hapo, tumefanya ibada mara tatu.
And I believe it was Monday, the next Monday,
Kwa hiyo ilikuwa ni Jumatatu. Jumatatu inayofuata
I was very biblically ignorant.
nilikuwa ni mtu ambaye sina ufahamu kabisa wa Biblia.
We all know the passage that says if you confess your sins, he's faithful and just to forgive you and cleanse you.
Na unajua wachungaji tunasema kwamba kama ukiungama dhambi zako wewe ni mwaminifu atakusamehe.
The only part of that I'd gotten
Na sehemu pekee ambayo nilipata kwenye hilo andiko ni ile kwamba ukiungama dhambi zako.
was the confess your sins. So I started about 8 o'clock in the morning
Kwa hiyo nikaamka mapema asubuhi
because I was very aware that God was real and he was right and I was wrong.
na nilikuwa nimeshapata ufahamu kabisa kwamba Mungu ni halisi na yeye alikuwa yuko sahihi, mimi nilikuwa nina makosa.
He was revealing himself that he was good and he had seen everything I had done in my entire life.
Na alikuwa anajifunua kwangu kwamba yeye ni mzuri na ameona yote ambayo nilikuwa nafanya kwenye maisha yangu.
So I spent from about 8 o'clock in the morning till about 3 o'clock in the afternoon repenting.
Na nikaamka kuanzia hiyo alfajiri mpaka saa 9 mchana nikitubu.
I did line by line by line by line by line.
Nilienda hatua kwa hatua kwa hatua nikitubu dhambi zangu.
When I was 3 years old, I stole candy from my mother's purse. Please forgive me.
Mungu, nilipokuwa na miaka 3 niliiba pipi kwenye pochi ya mamangu, nisamehe.
When I was 5 years old, I stole a girl's candy in kindergarten.
Baba, nilipokuwa na miaka 5 niliiba pipi ya rafiki yangu, nisamehe.
By the time I got to my teenage years, it was getting real thick.
Kwa hiyo sasa nilipofika katika ule umri wangu wa chipukizi, yale maombi yalikuwa mazito.
But I spent all day.
Lakini nilitumia siku nzima kutubu.
And when I responded to God, you know what happened?
Na unajua baada ya mimi kuitika kwa Mungu nini kilitokea?
Let me tell you what didn't happen.
Ngoja nikwambie nini hakikutokea.
Until I asked him, I did not get forgiven.
Na mpaka nilipomuomba msamaha, kabla ya kuomba msamaha sikuweza kusamehewa.
But when I responded in faith to the revelation I had,
Lakini baada ya kuitikia kwa imani yale mafunuo ambayo nilikuwa nimeyapata,
and I said, Lord Jesus, forgive me.
na nikamwambia Bwana Yesu nisamehe,
He responded, and I was washed and cleansed. Hallelujah.
aliitikia na nikatakaswa nikawa safi. Haleluya.
That happened in your life in some form or another.
Hiyo inaweza ikatokea kwenye maisha yako kwa namna moja au nyingine.
In fact, maybe you're here today and you've never surrendered your life to Christ.
Inawezekana uko hapa na hujaachilia maisha yako kwa Yesu.
The Bible says that the kingdom of God has come near to you,
Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu umetujia,
meaning you could be right here and the kingdom of God is sitting all around you.
na unawezekana uko hapa na ufalme wa Mungu umekaa umekuzunguka.
And you can be a good person.
Na unaweza ukawa tena mtu mzuri, haufanyi vitu vibaya,
You don't do bad things. But until you've actually asked him to forgive you,
lakini nakwambia ukiamua kumwomba akusamehe,
he will not respond with forgiveness.
ataitikia kwa kukusamehe.
If you say, well, God knows my heart,
Unaweza ukasema Mungu unajua moyo wangu.
he does, and he's asking you to repent of the things in your heart.
Yeye anataka utubu kwa vitu ambavyo umevifanya.
So do we see this in different places in the Bible?
Kwa tunaona haya katika sehemu tofauti kwenye Biblia.
Yes, we see a man with a withered hand,
Tunaona yule mtu ambaye alikuwa na mkono mlemavu.
and the Pharisees are saying, is it right or not right to heal somebody on the Sabbath?
Na tunaona Mafarisayo wanasema kwamba hairuhusiwi kumponya mtu siku ya Sabato.
So God's God's move towards the man.
Kwa hiyo Mungu anatoka kutembea kumfuata yule mtu,
He says to him, stretch out your arm.
anamwambia nyosha mkono wako.
When was his arm healed?
Mkono wake uliponywa muda gani?
When he stretched it out.
Alipoamua kuunyosha,
When he responded to what the word of God, what God had told him.
alipoitikia lile neno la Mungu aliloambiwa kufanya, ndio uponyaji ulitokea.
He says to a paralytic
Alimwambia yule mtu aliyekuwa amepooza,
who's looking at Jesus, who's longing for Jesus to do something.
ambaye alikuwa anamwangalia Yesu akimngoja Yesu.
The man was hungry to be healed.
Yule mtu alikuwa na njaa ya kuponywa.
Jesus says to him, rise and walk.
Yesu akamwambia inuka utembee uende.
He's not healed until he responds to what God has said.
Hasingepokea uponyaji mpaka aitikie kile ambacho Yesu alisema.
We'll do one more.
Naomba niseme kitu kingine zaidi.
How about the 10 lepers in the book of Luke that come to Jesus?
Vipi kwa habari ya wale wakoma 10 ambao walikwenda kwa Yesu?
They've taken the first step, and they came to him and they said, Lord, have mercy on us.
Wamechukua hatua ya kwanza na wakamfuata Yesu akamwambia uturehemu.
Jesus looks at him and he says this.
Yesu akawaangalia akasema hivi,
He says, go your way and go show yourself to the priest.
akamwambia ondokeni mwende mkajionyeshe kwa makuhani.
They were standing there still with leprosy
Walikuwa wamebaki wamesimama hapo na ukoma wao katika mwili wao wote.
all over their bodies. They could have logically said this:
Wangeweza kusema hivi kwenye akili zao,
I can't go to the priest, I've got leprosy all over me.
siwezi kwenda kwa makuhani wakati nina ukoma mwili mzima na siruhusiwi kwenda huko,
Because the priests were the ones that judged whether you had leprosy or not.
kwa sababu makuhani ndio walikuwa wanatoa hesabu au kuamua kwamba una ukoma au la.
But the Bible says they turned and headed to the priests.
Lakini Biblia inatuambia kwamba waligeuka wakawafuata wakoma wa makuhani.
They responded in faith to what Jesus had said.
Waliitikia kwa imani kile Yesu alichokisema.
They responded while they still had leprosy.
Waliitikia wakati bado wana ukoma.
And what does the Bible say?
Lakini Biblia inasemaje?
As they went,
Walipokuwa wanaenda, walipokuwa njiani kwenda,
as they're on their way, as they have taken the information that Jesus, or the revelation Jesus gave them,
wakiwa wameuchukua ule ufunuo ambao Yesu amewapa,
and they went and they applied it,
na wakaenda wakautendea kazi, wakaponywa.
they were healed. Can I take 5 more minutes, or should I?
Naweza nikachukua?
She says yes. What about you? You're the boss. Let me tell you what happened in my own life.
Naomba niwaambie nini kimetokea kwenye maisha yangu mwenyewe.
It's been about 4 or 5 years ago.
Na kama miaka 4 5 iliyopita
I went in for a regular blood work.
nilikuwa nimeenda kwenye kufanya vipimo vya damu,
Just something you get every year.
na kitu ambacho nakifanya kila mwaka.
My lab work came back and my doctor called me in.
Na majibu yangu kutoka maabara yakaja na daktari wangu akaniita.
And he says, I want you to go to another place here in town and get a more extensive blood test.
Akaniambia kwamba nataka utoke uende kwenye hospitali nyingine hapa mjini ukachukue tena vipimo vya damu.
He said, you have a high protein count in your blood.
Akaniambia kwamba protini yako inaonekana iko nyingi sana mwilini.
He didn't make a big deal about it.
Hakuonyesha kama vile ni kitu kikubwa.
Said, just go to this other lab.
Akaniambia nenda kwenye maabara nyingine.
When I pulled into the other lab,
Nilipoenda kwenye maabara nyingine,
it was a cancer clinic.
ilikuwa ni maabara au ni hospitali ya watu wenye saratani.
I thought, why does the doctor want me to get blood work at a cancer clinic?
Nikajiuliza kwa nini daktari ameniambia nini, nikajaribu kupima damu kwenye hospitali ya kansa.
The doctor told me that high protein was an indicator that I had a cancer called multiple myeloma.
Aha, ile daktari alichoniambia kwamba nina protini nyingi kwenye damu yangu ilikuwa inaashiria kwamba nina aina ya kansa inayoitwa kama alivyosema.
My wife's sister had died of that when she was in her 30s.
Dada wa mke wangu alikufa kwa shida hiyo wakati ana miaka 30.
So he took more blood work.
Kwa hiyo akachukua tena damu, akaniambia uje tena baada ya wiki kadhaa.
He said, come back in a couple weeks. Remember when I told you how revelation can get stale in your heart?
Na nataka nikwambie, nilikwambia mwanzoni kwamba namna gani mafunuo yanaweza yakadumaa kwenye moyo wako.
Many years ago, I'd been to Kenneth Hagin's school.
Na nimewahi wakati niko miaka mingi huko nyuma nimewahi kugundulika na hiyo shida.
I believe with all my heart that by his stripes I was healed.
Niligundulika na shida huko nyuma, lakini niliamini kwamba kwa moyo wangu wote kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
I believe that Jesus bore my sicknesses for me,
Na nikaamini kwamba Yesu alibeba magonjwa yangu.
but that was much more in my head than in my heart.
Lakini hiyo ilikuwa zaidi kwenye ufahamu wangu, sio kwenye moyo wangu.
I realized the seriousness of this.
Nikagundua yani kwamba hiki kitu kimeenda mbali zaidi.
There's a man that wrote a book, F.F. Bosworth.
Kuna mtu ambaye ameandika kitabu,
The name of the book is Christ the Healer.
ana jina la hilo kitabu linaitwa Yesu Mponyaji.
It's always been difficult for me to read. I get sleepy when I read.
Unajua mara nyingi imekuwa ngumu sana kwangu kusoma, mara zote wanajikuta nalala nikisoma.
I found out that this book is on YouTube.
Nikagundua kwamba hichi kitabu kipo kwenye YouTube.
I don't think it's in Swahili, but it's in YouTube.
Sijui kama ni ipo kwenye lugha ya Kiswahili, lakini kipo YouTube.
But I put headphones in.
Kwa hiyo nikaamua
I listened to it when I woke up in the morning.
kwenda kusikiliza kitabu kwa njia ya sauti.
I listened to it all day.
Ningeweza kusikiliza siku nzima kupitia earphone zangu.
I was working part-time helping out a friend.
Nikatoka mara moja kwenda kumsaidia rafiki yangu, lakini bado naendelea kusikiliza kile kitabu.
I listened to it then. I listened and listened and listened because I wanted the revelation to become fresh bread in my heart.
Kwa hiyo niliamua kukisikiliza kile kitabu mara kwa mara kwa sababu nilikuwa nataka mafunuo ya kile kitabu cha Yesu Mponyaji ikiwe halisi kwenye maisha yangu.
I'm going to say maybe about 10 days later,
Kwa hiyo nianza nikasema siku kama 10 baadaye lile kitabu na yale maneno yalikuwa kwenye moyo wangu, imani ikawa imeumbika kwenye moyo wangu.
I mean, it was in my heart. Faith rose up in my heart. I knew that by his stripes I was healed. There was no doubt about it.
Nikajua bila mashaka kwamba kwa kupigwa kwako nimepona.
My response to God's revelation
Mwitikio wangu kwa yale mafunuo ya Mungu,
was I said, yes, I received that, Lord.
nikasema ndio nayapokea haya Bwana.
Well, I went back to the doctor
Kwa hiyo nikarudi tena kwa daktari
2 weeks after that, or 2 weeks from the beginning.
wiki 2 baadaye. Baada ya hapo tukaenda kwenye ofisi ya daktari, na daktari akaniangalia hivi,
We went into the doctor's office, and the doctor looked like this. He said, how are you feeling?
akaniambia unajisikiaje?
I mean, you don't like doctors that talk to you like that.
Unajua daktari akikwambia hivyo amekukunjia macho hivi.
I said, I am feeling great, Doc.
Nikamwambia mimi najisikia vizuri daktari.
He said, what have you been doing?
Akaniambia umekuwa unafanya nini?
I said, I've been meditating on the Word of God and standing in prayer for what God says.
Mimi nimekuwa natafakari neno la Mungu na kusimama kwenye kile ambacho neno la Mungu linasema.
He said, well, I can't explain this,
Akaniambia oh, sijui nielezaje hili.
but all the blood tests came back with no cancer.
Lakini majibu yote ya damu yanaonesha kwamba hauna kansa.
And he said this.
Na akasema hivi,
He says, you can come back in 6 weeks if you want.
unaweza ukarudi tena wiki 6 baadaye.
I said, do I need to come back?
Nikamwambia je, nahitaji kuja tena?
He said, no,
Akasema hapana.
I'm not coming back.
Nikamwambia babaye sirudi tena.
So let me sum all this up very quickly because
Kwa hiyo naomba nihitimishe haya yote kwa haraka kwa sababu nimepitiliza wakati wangu.
I've run over time. I really want to apply this to you this week.
Natamani sana niachilie hichi kitu kwako wiki hii.
I'd like to have all of you stand up.
Naomba wote tusimame.
Leave your notebooks down for a second.
Weka vitabu vyako chini kwa dakika kadhaa.
I believe that God has already spoken some things into your heart.
Ninaamini kabisa kwamba Mungu ameongea baadhi ya vitu kwenye moyo wako.
And if you haven't received anything from the Lord yet,
Na kama bado hujapokea chochote kutoka kwa Mungu, utapokea.
you will, if you hunger for Him to speak to you.
Kama una njaa kwa yeye kusema na wewe.
So I would like to pray for us now.
Kwa hiyo nataka niombe.
I'd like us all to close our eyes.
Naomba wote tufunike macho yetu.
And while your eyes are closed, think of that thing that God has spoken to you.
Na ukiwa umefunika macho yako, fikiria vile vitu ambavyo Mungu amewahi kusema na wewe.
Now, maybe you just realize that a revelation has grown cold.
Na labda unaweza ukagundua kwamba yale mafunuo ambayo Mungu amesema ndani yako yamedumaa, yamekuwa na ubaridi ndani yake.
Then when we pray, will you make the commitment to pursue that to where it comes hot and fresh again?
Na tunapokuwa tukiomba, naomba uweke nadhiri au uweke agano na Mungu kwamba ninatamani kuyasukuma tena yale maono yawe hai tena.
But also while I'm praying,
Lakini ninapokuwa nikiomba,
would you ask God,
unaweza ukamuomba Mungu
God, is it my move or your move?
kwamba je, Mungu, ni wakati wangu mimi kutembea au ni wewe wakati wako kutembea?
And then would you respond accordingly?
Na utaitikia kwa namna inavyopasa.
Father, we come to you with an open heart right now,
Baba, tunakuja mbele yako na mioyo iliyo wazi kabisa,
with a desire for transformation
tukiwa na shauku ya mabadiliko
in every aspect of our lives.
katika kila eneo la maisha yetu.
Father, help me determine right now
Mungu, nisaidie kudhamiria wakati huu
if it's my turn to respond
kwamba kama ni zamu yangu kuitikia
or my turn to press in more.
au wakati wangu kusonga mbele zaidi.
And Father, if it's my time to respond,
Na kama Baba ni zamu yangu kuitikia,
Father, help me to say yes quickly.
Baba nisaidie kuitikia ndio kwa haraka.
To not be scared of pressing through the crowd,
Nisibaki kushangaa na kuliangalia kusanyiko,
to not be afraid of stretching out my arm,
kuto kuogopa kunyosha mikono yangu,
to not be afraid of stepping out to the boat, out of the boat.
kuto kuogopa kusogea mbele na kutoka mbele.
Father, I surrender every aspect of my life and destiny to you.
Baba, ninajiachilia kila eneo la maisha yangu kwako,
And I say yes.
na ninasema ndio katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, Haleluya! Piga makofi yako juu namna hii. Bwana amejibu maombi yetu, ametushibisha na njaa ya roho. Haleluya! Piga makofi tena juu namna hii. Oh, amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Huyu Bwana amefanya. Jamani, yes.
Jamani, Yesu amefanya.
Oh, amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Jamani, yes. Huyu Yesu.
Jamani, Yesu amefanya.
Oh, amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
amejibu haja. Oh, jamani, Yesu amefanya.
Jamani, Yesu amefanya.
Makofi tena kwa Bwana Yesu. Wangapi wamebarikiwa jamani? Kama bado hujabarikiwa usinyoshe.
How many are being blessed? If you are not blessed, please don't raise your hand.
Yaani unasema kabisa kuna kitu unakipata, nyosha mkono kwa Bwana.
You frankly speak that there is something that you have received. Please raise your hand.
Mchungaji Mike Lion, Mungu akubariki.
God bless you so much, Pastor Mike Lion.
Asante sana kwa mfano mzuri wa kielelezo.
Thank you for this good illustration that you have given us.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Jamani, wangapi wanasema mwakani tunamtaka tena?
How many are saying that we need these people to come back again next year?
Na sio mwakani, sisi tunataka hata wiki ijayo arudi.
And it's not necessary for next year. We even wish that you could come back next week.
Sasa tunaenda kwenye kipindi kingine.
Now we are going to another session.
Na tukimaliza hicho tutakula chakula na kutawanyika.
After we are done with that, we'll have our lunch and dispatch.
Hatutakuwa na kipindi kingine tena leo kama jana.
We are not going to have another session like yesterday.
Ila maumivu yangu, kuna watu wamechelewa sana, umekosa vitu vingi.
But I feel sad because there are some people who came late and they have missed a lot.
Sasa niwaombe tukae. Naomba tukae.
Now I'll ask you to sit.
Naomba nijue wangapi hawajaoa, yani huna mke, nyosha mkono juu.
I would like to know how many are not married. How many are not married? You are not married? Uh-huh. How many are not married? Uh-huh, uh-huh. Oh.
Wangapi ambao bado hajaoa, yani huna ndoa? Nyosha mkono.
How many are not having marriages?
Kwa hiyo ni wachache sana.
So they are very few.
Kwa hiyo wangapi ambao wana ndoa zao?
How many are having their marriages?
Wow.
Wow.
Safi sana. Sasa naomba tufanye hivi. Walimu hawa watafundisha vizuri.
These teachers are going to teach us so well.
Hata wewe ambaye unajiandaa kuingia kwenye ndoa,
Even you who is preparing yourself to go for marriage,
utapata elimu nzuri kwa